Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na neema mbili ambazo neema hizo zimepuuzwa, na katika hilo amelieleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas asihhatu wal faragh, kwamba neema mbili ni zenye kupunjwa ndani yake, yani ndani ya neema mbili hizo ni zenye kupunjwa na watu wengi. Ni neema gani hizo? Mtume asema asihhatu wal faragh. Nayo neema ya kwanza ni uzima, wal faragh, na nafasi. Mtu anapokuwa ni mzima haoni neema ile ila baada ya kumuondoka neema ile, yakimjia maradhi ndiyo ataona kwamba neema ya uzima ni neema kubwa. Lakini neema ya pili ni alfaragh, nafasi. Asiha, yani uzima. Lakini neema ya pili ni alfaragh, nafasi. Mtu akiwa na nafasi haoni kwamba nafasi ni neema ila baada ya kuikosa, baada ya kwamba sasa ameshapata janga, ametiwa gerezani, hana nafasi tena ya kuswali, amepata maradhi, amelazwa, mguu umetundikwa juu, hana uwezo wa kuswali tena, basi hapa ataona kwamba nafasi ni neema kubwa sana. Kwa hivyo ni kwamba tuzitumie neema mbili hizi ambayo kwamba ni afya na nafasi kabla hazijatuondoka. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa minkum wa ila liqa.